Jibatiza mwenyewe. Amefanya hivi. Mlevi hapo.
Salimie miye. Kijana kano kali safi yani. Ngorona nende kali smart. Nemba mulelesa bulayi.
Mga?
Omwana oyoyo smart.
Mwenye anaimba huyo? Mwenye anaimba?
Yani nga nakhina nga nakosa nabira sasa. Akhunyola khubera.
Assembly ziko hapa ngapi? Assembly ziko hapa ngapi? Assembly ziko hapa ngapi? Ha? Assembly ziko hapa ngapi?
15.
Gani na gani?
15.
Hiyo ndio mwana mwaji wa mwisho. Huyu ndiye anatufungia kipindi cha ubatizo. Nikiwa hapa hivi Musikoma Region, Musikoma Assembly, tarehe 14 mwezi wa 2025, mwezi wa 12. Ubatizo tumemalizia hapa. Tukutane tarehe 1.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ukweli hakuna Mungu kama wewe.
Wanaomba kwa maji.
Tumeona mkono wako, tumeona ushindi wako, tumeona Roho akitembea, tumeona Roho wa ushindi.
Chifu anaitwa nani? Chifu anaitwa nani?
Wachungaji wamefanya kazi, Mungu nasema ni asante.
Anaitwa nani?
Watoto wamebatizwa, wazazi wameshughulikia, waimbaji wameimba, mpiga ngoma amepiga, mchungaji amefanya kazi, kila mmoja mikononi mwako.
Chifu anaitwa nani? Anaitwa nani?
Linda watu wako, okoa watu wako, leta neema kwa watu wako.
John Makabu. Oh.
Maana tujaomba Roho, tuombeni katika jina safi la Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu.
Chifu jina ni John Makabu, Musikoma Region, Bungoma Town.
Kisha Yesu alibatizwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Jaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, uamuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Sebetae. Umesahau. Uko na simu ya touch?
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kijana. Kwa boma hakuna. Oh, sasa huwezi ona. Tafuta tu Canaan TV Bungoma. Canaan TV Bungoma YouTube nakuletea.
Abariki andiko. Tunakushukuru.